Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Moja kati ya misamiati ambayo ime trendi sana tangu kuanza kwa huu mwaka mwezi Januari ni mtata mtatuzi.
No.
Na moja kati ya mambo ambayo binafsi pia ningependa kupata tafsiri yake, sababu mtata, yes, unajua mtata ni mtu ambaye sio mnyonge mnyonge, mgomvi mgomvi sometimes. Mtatuzi ni mtu ambaye anatafuta ufumbuzi wa mambo, sio? Sasa mtata mtatuzi, yani negative na positive kwa pamoja.
Ile ilikuwa ni mtata, mtatuzi, mtaalam.
Tata mtatuzi mtaalam.
Lakini ile mtaalamu ilikuwa ibatizwe baada ya ile fight kwamba sawa, nishaamua kutatua hili, sasa utaalamu nitavikwa baada ya kuwa nimelitatua lile ambalo ndio la mwisho.
Baada ya fight, okay.
Nafikiri hili jina limekuja kulingana na namna ambavyo naweza kupigania haki na misimamo yangu katika utendaji wangu wa kazi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hiyo kwa namna fulani watu wengine wanaweza kuitafsiri ni kiburi, ni changamoto ya kufanya kazi na watu, ni dharau, ni ugomvi, lakini ni tabu.
Yeah. Okay.
Lakini utatuzi ni kutokana na namna ya kwamba okay, sawa, sasa tumeamua tulifanye na mimi nataka tulifanye. Sasa wewe fanya 1 2 3 4, mimi nitafanya 5 6. Wewe utasema hapana, mimi naweza kufanya 1 2, basi sawa, mimi nitafanya mpaka 3 na 4, au tukutane kati twende pamoja ili tulifanye, kwa sababu nimesharidhia kwenye moyo wangu kufanya na nataka kufanya. Hiyo ndio ikaja katika pati ya utatuzi. Lakini utaalamu umekuja pale wakati ambao tayari naweza kuonyesha uwezo wangu na kipawa nilicho nacho ndani ya ring baada ya yote yale kufanyika, na naweza kuperform kama hakuna kitu kilichotokea nje, either baada ya makubaliano kwenda vibaya na vitu kama hivyo.
So, tangu mwaka 2018 wakati tunampiga Sam Eggington pale Uingereza, ilikuwa kwenye undercard ya Kell Brook na kwani Kell Brook American?
American, yes.
Kwenye American. Unampiga Sam Eggington, baada ya pale ukawa umesimikwa rasmi ile clown, sio? Kama mfalme kwenye boxing ya nchi yetu.
No.
Ulikuwa na ile status kwa sio chini ya miaka 4 umekaa pale juu kwenye pound for pound rankings kwa mujibu wa BoxRec kama namba 1. Lakini miezi kadhaa iliyopita ile nafasi na crown ambayo ulikuwa nayo ni kama haupo tena pale. Nataka nifahamu kama bondia umepokeaje hayo maisha mapya kutoka kuwa pale juu ambako ulikuwa kwa mujibu wa BoxRec kwenye pound for pound ya kwa wao na kuwa hapa ambako huko sasa hivi. Pengine umewezaje kuihandle hiyo na kuishi nayo na inakuathiri vyovyote kwako kama bondia?
Sijawahi kujutia juu ya chochote kinachotokea kwenye maisha yangu. Sijawahi kulaumu wala kusonya pembeni juu ya chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yangu.
Yeah.
As long as mimi sio sababu, huwa naamini kila kitu Mungu ndo anapanga.
Yeah.
Nilikuwa bora kwenye top kwa sababu nilikuwa napigana na watu kila wakati na fight mara kwa mara, na hata nimedrop kwa sababu nilikuwa siko tena katika mfumo ule wa kupigana mara kwa mara.
Yeah. Sio kuwa active sana.
Yeah. Lakini ile haimaanishi kuwa umedrop kwa sababu hauna hela ya kula, haimaanishi kuwa umedrop kwa sababu hauna adabu, haimaanishi kuwa umedrop kwa sababu kuna watu huwasiliani nao, mwanzo ulikuwa unawasiliana nao vizuri, haimaanishi hivyo.
Yeah.
Ni mifumo ya boxing yenyewe. Wao ndo wanaamua fulani awe wapi. Na kwa elimu nilionayo sasa, nafikiri kuwa na crown sio kitu ambacho na focus sasa kwenye boxing. Inawezekana njia ambayo ipo kwenye akili yangu ina run kulingana na my boxing career, hakuna mtu anaweza nielewa kwa kuzungumza na wewe, lakini nafikiri elimu ya Watanzania wengi wanaelewa mambo baada ya kuwa umeshafanya mfano, alafu ndo watachukua maneno yako, okay, nyuma aliwahi kuzungumza.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa naomba mashabiki zangu waendelee kuwa na uvumilivu, hatuko pabaya sana.
Yeah.
Na mi moja ya hamu yangu kubwa ni kupigana World Champion ambayo
Yes, na ukizungumza hapo umenikumbusha Canelo. Ukiangalia career ya Canelo Alvarez, turning point ya career yake Ilikuwa ni mara baada ya kupoteza kwa Floyd Mayweather mwaka 2013. Baada ya pale ndo
Akatisha zaidi, akatisha zaidi.
yes, ikamfanya kuwa hapa ambako yuko sasa hivi. Kuelekea kwenye fight yako dhidi ya Al Hoga, yule ni Mgana pia, sio?
Yeah.
Zanzibar. Kwa mara ya kwanza kwa miaka karibuni ulikuwa umeanza kutrain kwa pamoja na Kanda Kabongo na Amos Amoma.
Amoma.
Amoma of course ulikuwa naye miaka nyuma, lakini Kanda nafikiri kwa ni mara ya kwanza kuelekea fight ya ile Zanzibar, sio? Nataka niambie hawa watu wawili, Amos Amoma, Kanda Kabongo, tangu umeanza kutrain nao kwa mara ya kwanza, ni kipi hasa ambacho kwa pamoja wamekuongezea kama bondia?
Sijui kama majibu yangu yanaweza kukwaza watu wengine, lakini kwa mimi hapa na namna ambavyo nimebahatika kutembea kwa makocha kadhaa wa nje ya nchi, nimeona wale watu wanatosha kunifikisha mimi sehemu kwa kushirikiana kwao juu yangu, na sihitaji mwalimu yoyote, sihitaji kwenda nchi yoyote kuweka kempu.
Yeah. Yeah.
Yani hisia zangu mimi, uwezo wangu, uweledi wangu, kwa experience, yes.
Okay. Kwa maana ya yani kwa experience yako ya kutoka nje na kutrain na makocha tofauti tofauti.
Yani naona Mungu amewatosha kila kitu ambacho kinaweza kunisogeza mimi.
Okay.
Ibaki tu kwamba Mungu alipanga Mwakinyo aonyeshe watu njia, lakini yeye asiwe ndio mfano wa kuigwa wa kwamba anaweza kufika mtu top. Umeelewa?
Yeah.
Lakini kama Mungu ameniandikia mimi kufika top, basi na uhakika kabisa wale ni watu sahihi kwa sasa kwa mimi kwenda nao, kwa sababu kwa mwalimu mzuri sio kumfundisha boxer vitu vingi, ni kumfundisha boxer vitu vyenye mazingatio ambavyo utamkumbusha na atavifanyia kazi kila wakati, ambapo kwangu mimi naona alhamdulillah wale watu hivyo vitu wanavyo.
Okay. Wanaweza kutoa. Yeah.
Kwa hiyo sioni kama nahitaji kitu cha ziada. Naomba Mwenyezi Mungu tu adumishe uhusiano wetu mzuri, kwa sababu kuna vita vingi na nini. Mimi siwezi kuwatupa kwa sababu mimi ni mtu muhisani, yani nikiwa na mtu nakuwa naye, siwi na mtu mguu nje mguu ndani.
Yeah.
Sasa kutatokea mambo mengi na nini, lakini I hope ni watu watanisogeza Mwenyezi Mungu akipenda, na kama mafanikio yangu yatakuwa yameambatana na jitihada zao.
Okay. Mara baada ya kutangaza kupanda weight kuja kwenye middleweight, moja kati ya maneno of course ambayo binafsi niliyasikia na mimi pia baada ya kusikia nikajipa nafasi ya mimi kutathmini, ni kwamba wengi wanakutazama muonekano wako, yani muonekano wako ni kama bado ni wa kwenye welterweight, super welterweight, na hauna ile muonekano wa middleweight. Ushapata nafasi ya kusikia comment kama hizo, na kwako pengine unajihisi kweli huko tayari kuyaishi maisha yako kwenye middleweight kwa muda wote uliobakia?
Kitu ambacho nilikichagua kwenye maisha yangu ni kupigana. Kwa hiyo nani napigana naye, staili gani napigana, huwa sijali. Mara nyingi naangalia namna gani naweza kusurvive ili kushinda hiyo fight. Kwa hiyo siendi na matokeo yangu uwanjani, lakini mara nyingi huwa matokeo yangu yanatokana na ninayepigana naye staili yake kupigana ikoje. Imeniogopesha sana kupanda uzito.
Okay.
Imeniogopesha kimsingi, lakini uzuri ni kwamba unapokuwa umeingia katika top 10 ya kupigana world champion, maana yake unaamua wewe ucheze na bingwa gani na wakati gani. Kwa hiyo unaweza kurudi kilo 69, naweza kubaki 72, lakini ninapokuwa naingia kwenye fight mara nyingi inabidi kuna kilo nipunguze, maybe 1.5 au 2, ili kuingia labda kilo 69.
Okay. Yeah, make weight. Yeah.
Kwa hiyo nakuwa siko katika ile power yangu ambayo nakuwa nayo nikiwa na train. Kwa hiyo ninapokuambiwa kwamba labda natakiwa nicheze kilo 72, alafu labda sijafikisha 72 wakati huo, lakini nayo ile power yangu ambayo nikiwa na train naamini kabisa kwa power hii hata Canelo naweza kumpiga.
Yeah.
Mimi niko tayari kupigana na mtu kwa sababu najua kabisa ikiingia mahali ujue usiku mwema.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.